السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا عزة إلا في طاعته ولا سعادة إلا في رضاه ولا نعيم إلا في ذكره الذي إذا أطيع شكر وإذا عصي تاب وغفر والذي إذا دعي أجابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahibai alkiram, ahbaba rasulillah, usikum bitaqwa Allahi subhanahu. Ndugu zangu watukufu, wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ikiwa tuko katika Jumanne ya mwisho ndani ya mwezi wa Shaaban, baada ya Jumanne hii itakayofikia kwa wale ambao kwamba umri wao bado upo, itakuwa ni Jumanne iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mazungumzo yetu ambayo tunakumbushana ndani ya Shaabani yote tulikuwa tukizungumzia bishara za ujio wa mwezi wa Ramadhani, na hata Mtume alayhi salatu wassalam kana yubashiru ashabahu, alikuwa akiwabashiri masahaba zake juu ya ujio wa mwezi wa Ramadhani, akiwaambia atakum ramadhanu shahrun mubarakun farada Allahu alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu as-samai wa tughlaqu fihi abwabu al-jahimi wa tughallu fihi ash-shayatin lillahi fihi laylatun khairun min alfi shahrin man hurima khairuha faqad hurim. Maneno haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa sahaba zake, na ikiwa ni bishara ya Mtume kwa sahaba zake, bimaana ni juu ya umma wote kupatiana bishara hiyo ya ujio wa Ramadhani, ya kwamba enyi Waislamu, imekufikieni Ramadhani. Tukumbuke kwamba mwezi huo ni mwezi ambao umebarikiwa, bimaana una fadhaili nyingi sana. Miongoni mwa fadhila tuliweza kuzigusia gusia kwa uchache katika masiku yaliyotangulia, na yale yaliyomo ndani yake, Mtume akawaambia faradha Allahu alaikum siyamahu, mwezi huu ambao kwamba umebarikiwa, Mwenyezi Mungu amekulazimisheni, amefaradhisha juu yenu kwamba muufunge, muwe na saumu. Tuftahu fihi abwabu sama, kisha akawaambia ndani ya masiku hayo ya Ramadhani milango ya mbingu inafunguliwa, ikiashiriwa milango ya janna. Watughlaqu fihi abwabu ljahimi, na vile vile milango ya jahannam inafungwa. Watughallu fihi shayatini, na ndani yake Ramadhani mashaitani wale first class wanafungwa, wale mashaitani wa kijini ambao wana athari kubwa, Hao wanafungwa. Kisha lillahi fihi lailatun, ndani ya hiyo Ramadhani Mwenyezi Mungu anao usiku wake, ana usiku wake, khairun min alfi shahrin, usiku huo ni bora zaidi au kulikoni miezi 1000. Man hurima khairuha, yule atakayenyimwa na kukosa fadhila za usiku huo, faqad hurima au hurim, huyu amekosa au amenyimwa. Kuashiria ikiwa Waislamu watakuwa watabweteka, wasichukulie kwa uzito mwezi wa Ramadhani na kuwania fadhaili mbalimbali ambazo kwamba ziko ndani mpaka ifike kumi la mwisho, wakati ambapo wanatakiwa katika sunna kuichukua itikaf hasa ya kuitafuta Lailatul Qadri. Pia Muislamu hili asilibebe kwa chochote ndani ya nafsi yake au moyo wake, aone kwamba ni jambo la kawaida tu, likapita lisipite tajua wenyewe, tubakie tu kule barabarani na vibarazani, bwana Lailatul Qadri nyota. Watu zamani tuko wadogo na bwana nyota hivi lashuka, kumbe hata sasa ikawa Waislamu sisi tumedharau mambo ya ibada, tumedharau mambo ya fadhail, mpaka fikia pahali Lailatul Qadri imekuwa kama siku ya Valentine, pia imeshindwa na Valentine, si ndio? Yaani vile ambavyo sisi tunaisubiria Valentine, lau ingelikuwa inasubiriwa hivyo Lailatul Qadri, ingekuwa sote tunapata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna vile tunavyosubiria mwaka mpya, watu wanakesha mpaka saa 6 usiku ili watazame zaitwa nini, baruti. Utasikia kelele huko mama ngine huko na wewe uko juu kabisa huko, watu wanasherehekea mwaka mpya. Lau ingelikuwa Lailatul Qadri inatafutwa kwa mfano huo, kwamba watu wamefanya misongamano misikitini katika kumi la mwisho, yani msikiti kote duniani imekuwa midogo kwa sababu watu wamejazana kuja kuitafuta nini Lailatul Qadri, basi wallahi ingelikuwa sisi maisha yetu ni mengine kabisa. La kusikitisha, utakuja kumi la mwisho msikitini, utakaa ndani ya msikiti, Waislamu wakihesabiwa hawafiki hata 20, waliojitolea kwamba sisi tuko ndani ya itikafu siku 10 hawafiki 20, hawafiki 20. Wakati Mtume anawaambia masahaba zake na Waislamu, lillahi, huyo Mwenyezi Mungu ya Allah, fihi lailatun, ndani ya Ramadhani ana usiku huu mmoja ambao usiku huo cheo chake khairun min alfi shahrin, ukiupata ni sawia na mtu aliyefanya ibada miezi 1000, tena ibada ya kisawasawa, ibada ya mu'min wa kweli. Yani sijui tutumie lugha gani ndio watu waelewe tunapofikia kwenye step kama hizi. Kwa hiyo sio siku za kufanya mchezo hizi. Hizi ni bishara Mtume alayhi salatu wassalam akiwaambia masahaba zake, na ikawa ni tangazo kwa Waislamu wote. Ahlul ilmi wakasema hadha alhadithu aslu fi tabshiri nnas, hadithi hii ni msingi juu ya watu kwamba apatiane bishara biqudumi shahr Ramadhan almubarak, kwa kufika kwa mwezi mtukufu Ramadhani uliobarikiwa, kwa sababu min aina yushbihu hadha zamanu zamana, ni nyakati gani nyingine ambazo ni bora zaidi duniani zinazofanana na siku hizi za Ramadhani, siku ambazo ibada ya sunna, swala hii ya kablia au baadia inahesabiwa kwa ajili za swala ya dhuhuri nje ya nini, ya Ramadhani. Wewe niambie leo ukiswali rakaa mbili sunna ndani ya Ramadhani ajili yake ni sawasawa na dhuhuri tulioswali saa hii. Alafu ifikie pahali tuje tuambizane bana tarawehi sunna, wakati Mtume anasema man qama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayesimama ndani ya Ramadhani kwa imani na matarajio ya ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasamewa dhambi zake zilizotangulia. Wanawachuoni katika kufasiri maneno haya ya kisimamo wakasema tarawehe, atakayesimama zisimamo za tarawih kisawasawa anasamewa dhambi zake zifanye nini?
Alafu Muislamu anaenda akipiga gumzo mtaani, tarawehi inasaliwa mpaka saa 4 usiku, saa 5 inakwisha, kisha anashangaa bana, leo imesharaka, mashallah, imamu alikuwa yuko fasta huko. Wale vijana chana nao bana, soma Qur'ani kama nini hao, lakini hakuswali, hakuswali. Hii ni hatari sana. Sasa ndugu zangu katika imani, tunapatiana moyo ya kwamba masiku haya ambayo tumebakia nayo na masaa machache yaliyosalia kuingia kwa Ramadhani, basi hiyo Ramadhani tukumbuke kwamba ni mwezi uliobarikiwa, una neema nzito, mwezi ambao Muislamu anatoa sadaka na asikii uzito ndani ya nafsi yake, yaani mwezi ambao Muislamu anamuitia ndugu yake Muislamu chakula iftar, na akiwa amejawa na furaha, yani kule kuliwa chakula chake anasikia raha, si hivyo? Nje kabisa na masiku haya ambayo tuko nayo, ni vigumu Muislamu kumwalika mwenzake chakula cha mchana au chakula cha usiku ndani ya masiku mengine nje ya Ramadhani. Lakini Ramadhani Muislamu akimwambia mwenzake twende nyumbani pamoja iftar, anasikia furaha kwamba ndugu yangu ninamuita na amekubali wito wangu, sikia raha sana, kuonyesha kwamba sio masiku ya kawaida haya, ni masiku ya kivyake kabisa, masiku ambayo yanatakiwa tuwe na pupa ya ibada waghtinama alazmina alfadila, ili tupate ghanima fadhila zile ambazo zimejaa ndani yake na neema ndani ya masiku hayo. Fa innaha ayamun qalilatun, kwa sababu masiku Ramadhani ni masiku machache sana. Shaabani ni juzi tu, juzi tu inaanza hapa. Tukasema tunastopisha darsa letu la alamul jin wa shaitan, tunakuja kwenye darsi ya kuhamasisha juu ya Ramadhani, na tayari Shaabani ishakwisha, shaisha juzi tu. Na hivyo hivyo Ramadhani nayo ni masiku machache, siku 29 au ikikamilika ni 30, hakuna 31, yani siku chache sana. Sariu mururuha, kisha uwaga zinapita kwa upesi. Mara moja bwana, tumemaliza kumi la kwanza, mara ya kumi la tatu la pili shaisha. Ah bwana, kesho tunaanza visimamo vya usiku, twalala msikitini itikafu. Hivyo ghafla inakuwa sasa tuko 28, siku 28 bwana, onaje bwana, imepita bwana, imepita. Ndio hivi ndio inakuwa. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi ambao unapita kwa upesi mno, pamoja kwamba masiku yake ni masiku machache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatueleza, faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun, na ama yule ambaye kwamba ataachuma aliyokuwa mema hali ya kuwa amebeba sifa ya imani, ni mu'min, sio mushrik. Kwa matendo mema yanakuja baada ya imani. Imani iliyokuwa safi, inapozungumzwa imani inazungumzwa at-tauhid al-khalis, ile ambayo kwamba ikizungumziwa watu wengi waga wanaguna. Tauhid au imani ambayo ni sababu ya kukubalika kwa matendo mema tunayofanya, ndiyo yale ambayo kwamba yakigusiwa watu wengi husikia roho uchungu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal min as-salihati, na ama yule ambaye kwamba atatekeleza miongoni mwa mambo mema, sio yote, bimaana hatuwezi kufanya kila kitu sisi, kuna sehemu tutafanya, kuna sehemu hatuwezi fikia. Na ama yule atakayetekeleza miongoni mwa matendo mema, wa huwa mu'minun, na akiwa yeye ameshika imani sahihi, imani yake ni rasikh. Anasema fala kufrana lisaihi, sisi hatuwezi kukataa au kuvunja juhudi yake na bidii yake. Yule mu'min au muislamu akisawasawa aliyetekeleza matendo mema kadhaa wa kadhaa, Mwenyezi Mungu anatuambia siwezi kufuta juhudi ya matendo hayo. Wa inna lahu katibuna, na hakika yetu sisi tunamwandikia yale matendo yake mema. Tafsiri aya hii, faman iltazama al-imana billah, Ama yule atakayeshikamana na imani ya Mwenyezi Mungu wa rusulihi, na mitume yake, wa amila ma yastati'u min salihi al-a'mal, na akatekeleza kadri anavyoweza katika matendo mema. Ikiwa Muislamu anaweza kusoma juzuu moja kwa siku, na mwingine anaweza kusoma karatasi tatu kwa siku, na mwingine anaweza kwenda juzuu mbili kwa siku, na mwingine ana uwezo kutoa sadaka 1000, mwingine 500, mwingine 200, bikadri ma yastati, kwa viwango ambavyo kwamba anaweza. Taata lillahi wa ibada, ikawa anafanya hivyo kwa ajili ya kumtii Allah na kwamba ni ibada. Anasema fala yadhi'u Allahu amalahu wala yubtiluhu, yule atakayekuwa amebeba imani vizuri na akafanya hayo aliyokuwa mema, basi Mwenyezi Mungu hapotezi matendo yake wala hayabatilishi, bimaana hayavunji, kwa sababu tayari amebeba imani inayokubalika. Bali yudhaifuhu kulla, bali Mwenyezi Mungu anamlipa mara mbili yake, maradufu ya matendo hayo, anamlipa badali ya matendo hayo, kila mmoja kadri ya imani yake na juhudi yake. Adhaafan kathira, yani Mwenyezi Mungu anamlipa mtu mara nyingi nyingi. Wasayajidu ma amilahu fi kitabihi yauma yub'athu ba'da mautih, kisha mu'min huyu atakwenda kuyakuta yale aliyoyatenda kwenye kitabu chake siku ambayo kwamba atafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia yauma natwi samaa, siku ambayo kwamba ile mbingu utakuja kuikunja kunja. Siku wakati mbingu imekunjwa na ardhi nayo imekunjwa, ardhi hakuna tena, mbingu hakuna tena. Sahaba kamuuliza Mtume, aina kana nasu yaumidh, siku hiyo watu watakuwa wapi? Watu washafufuliwa na ardhi imekunjwa kunjwa, haipo, na vile vile mbingu imeondolewa pale ilipo, haipo tena, na sie tumetolewa makaburini. Sahaba kashangaa, watu watakuwa wapi kipindi hicho? Mtume akawaambia ala siratin, watu wote watakuwa juu ya sirat, ile njia ya kuingia peponi nyembamba aliyosema Mtume, adaqu min ashar, barabara nyembamba zaidi ya unywele, watu wote watakuwa hapo. Wama minkum illa wariduha, hakuna yeyote kati yenu enyi watu illa wariduha, lazima atapitishwa kwenye sirat apate mvuke mvuke wake kabla kuingia wapi? Peponi. Mtume akaeleza namna watu watakavyopita kuingia peponi. Kuna watu watakaopita kwa kasi, kuna watu watakaopita polepole, kuna watu watakaokwenda kwa magoti yao, kuna watu watakaokwenda kwa kutambaa, kwa namna namna. Wakati huo matendo anakwenda kuyaona Muislamu aliyoyatenda duniani, na hayo ndio itakuwa sababu ya yeye kuivuka siratu kwa upesi au kuchelewa. Ndugu zangu, alayam walayali tadhhabu siraan, kawaida haya masiku tuliokuwa nayo ya mchana wake na usiku wake yanakwenda kwa kasi. Walaamu yutwa shuhuru atibaan, na vile vile mwaka unakunja miezi yake kwa haraka na kufuatana, hauchelewi. Wal ibadu fi dhalika ila Allahi sairun, na katika sistimu hii ya masiku yanapopomoka watu wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala sote, ima mtu asali ama asisali, afunge ama asifunge, azini asizini, aolewe asiolewe. Kwa sababu leo kuna wanaume nakwambia, sio bana, hatuowi, hawaowi, tupo tupo bado. Kafika miaka 25, kafika 30, kafika 40, hataki kuoa. Mwingine naye ni dada wa Kiislamu, anachokitafuta ni mtoto mmoja tu, ima ampate nje ya ndoa au aolewe apate mtoto mmoja alafu aivunje ndoa.
Fanya vituko mpaka aachwe ili abakie single. Sijui wanataka malaika ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wanawake tuliokuwa nao wanataka mabwana wa kimalaika, kwa sababu kama ni wanadamu wote wana makosa yao, kila mmoja na udhaifu wake. Tasikia huyu mume wangu antoshelezi, huyu mume wangu antazami, huyu sijui ana nini. Sasa wataka malaika wewe? Hakuna yeyote katika wanawake ambaye amekaa eti kanyamaza kimya anasubiria na kujua kwamba yale madhaifu ya mumewe anataka kuyasubiria kwa sababu ni ibada. Na vile vile mwanamume naye amebaki, nataka mke mwema, nataka mke mwema. Kwani hao maswahaba hawa asubiri hurul ain? Hurul ain ndio wema hao, sio hawa tuko nao, sio hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ibadu fi dhalika, na waja katika jambo la haya maisha na ibada, ila Allahi sairuna, kwa Mwenyezi Mungu kila mmoja anasafiri kufika huko. Amma qaribin li a'malihim mulaqun, wallahi ni muda mchache kila mmoja atakwenda kuyakuta matendo yake, muda mchache sana, miaka 40, miaka 50, miaka 60. Olewa ukiacha, olewa ukiachwa, oa ukiacha, lakini umri utakatika huo umri utakatika. Yani leo wanafanya pati kwa sababu ameachika, anafanya pati ya furaha kuonyesha ambao bado hawajaolewa, usijaribu kuolewa. Fanya pati tena, anasherehekea kwamba ameachwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati sahaba huyu Abdullah bin Umm Maktum ama kipofu, anawaambia masahaba wenzake, zawijuni, wallahi niozesheni, inni akhafu an alqa Allah azaban, mimi nina hofu kubwa ya kukutana na Mola wangu aliyakwamia ni bachelor, sina mke. Kipofu huyo, niozesheni nisije kafikwa na mauti wakati ambapo mimi sina mke, nina haya kusimama mbele ya Allah nilikuwa sina mke duniani. Leo kwetu ni fakhri mwanamume wa Kiislamu eti ana mke, au mwanamke wa Kiislamu anajisifia kule kuachwa kwake. Kiyama hiyo, anakufa urianan, hunna libasu lakum wa antum libasu lahun, nyinyi wanaume ni vazi kwa wanawake wenu hao na wao ni vazi kwenu. Kwa hiyo leo anakufa urianan, hana mke au hana mume, tena akiwa anafurahia upuzi huo, furahia kabisa kukaa bila mume au bila mke, furahia sana. Inni la aqsha'ir, Umar bin Khattab anasema mie nina wasiwasi mkubwa, min shabin la zawjata la, kwa kijana barobaro asiyekuwa na mke, nina wasiwasi naye. Sasa huyo ni kijana huyo. Je, binti ambaye haolewi, hataki kuolewa, huyu tukuwe naye mashaka mara ngapi? Kama kijana, sahaba anasema nina shaka na kila kijana ambaye kwamba hana mke, huwezi kumwamini. Sasa huyo ni kijana wa kiume. Je, kijana wa kike ambao wao hisia zao ni nyingi zaidi ya wanaume, nyingi sana, kwa mujibu wa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Aisha radhiallahu anha anaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mustaqima mwenye dini mcha Mungu anaweza kaa bila mume kwa muda gani? Kasema miezi 4. Miezi mingapi? 4. Tukumbuke hapo hakuna hizi vitu za hakuna simu, hakuna TV kuangalia vipindi wala nini, yani hakuna mshawasha wa aina yoyote ya kimtandao. Lakini Aisha anasema miezi 4. Fatima kasema miezi 6 radhiallahu anha. Lolote baada ya miezi 6 linatokea, Ndio sababu hakuna idda inayopita miezi 4 kwenda mbele, hakuna. Kuna ima ni ya talaka au ni ya kifo au ni ya nini, wanakaa miezi 3 au miezi 4 na siku 10 kwa namna kama hiyo, hazipiti hapo, kwa sababu baada ya hapo chochote anaweza fanya chochote. Usiulize ni nini, wewe ni Fatima, sema lolote linatokea hapo, na wanajua tunachosema. Kwa ndugu zangu, Ramadhan ni masiku ambayo ni ya fadhila kubwa, na kila mmoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo safarini, anaenda na muda usiokuwa mrefu, kila mmoja atafika mbele ya Allah na atakwenda kuyakuta matendo yake peke yake peke yake. Wa min fadlillahi wa karamihi, na miongoni mwa fadhila za Allah na utukufu wake, an ikhtara lahum mawasima litaat, ni pale Mwenyezi Mungu alipokwenda kuwachagulia waja wake nyakati bora za kumtii, za kumfanyia ibada taa. Allah akawachagulia kwamba kuna Ramadhani, ndani ya Ramadhani kuna Lailatul Qadri, kuna ayamu, kuna siku zile Ashura, kuna masiku ayamul bidh, kuna yani sehemu tofauti tofauti Mwenyezi Mungu kazichagua hizi ili watu wamtii nani? Mwenyezi Mungu. Allah akawekea kila baada ya salatul fajr kuna nyakati lau Muislamu atabakia msikitini kwake kwenye mswala wake akasoma Qur'ani, akaleta istighfar, akasoma adhkar, kila kitu kwenye mswala wake mpaka jua likachomoza, salatu fajr kila siku, akasara rakaa zake mbili za sunna, ajiri yake ni hija na umra. Mtume anasema iliyokamilika tena iliyokamilika iliyokamilika mara tatu. Hiyo ni moja ya nyakati za twaa. Kuna wakati wa kuitikiwa dua baada ya salatul asr kila siku Ijumaa, baada ya salatul asr mpaka kufikia nyakati za maghrib time. Hapo kuna nyakati hapo waliotangulia wema walikuwa wakitoa salamu asri hawageuki tena, Qurani yule yule, adhkari yule, istighfari mpaka apate wakati huo. Leo misikiti yetu yapo hayo, tuko bize, tuko bize sana. Ijumaa, nani ambaye anaweza sema hapa tuliosalia msikitini kwamba kuna mmoja wetu ashakubaki msikitini siku ya Ijumaa baada ya swala asr mpaka magharibi kapata msikitini? Moja tu katika umri wako, umri ambao umeishi miaka 30 ama 40 ama 50, moja tu. Ah, tuanze tuende mkono. Ijumaa moja tu kwenye miaka yote, moja tu ambayo Muislamu ulikaa msikitini ukasoma Qur'ani au ukaleta istighfar au tasbihati mbalimbali na kila kitu, ukaomba dua zako mpaka magharibi ikafika, ili kuwania zile dakika sijui ni 5 wala 10 wala ni 20, Allah ameziweka hapo, zinapita kila uchao ndani ya maisha yetu. Sasa imekuja ni Ramadhani, bado pia tunazembea na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr bado tunazembea nayo, yaani Muislamu kule kujikaza kwa siku 10 ama 9 tu kuitafuta Lailatul Qadr imekuwa mtihani mkubwa, mtihani sana, mtihani kweli kweli. Wakati Mwenyezi Mungu ametuwekea nyakati hizo kwa ajili ya taa na akatuchagulia wakati za usiku na masiku yake, litadhuma fiha raghba, ili ile pupa ya ibada iwe kubwa. Yaani unapoambiwa ni sawia na miezi 1000, hii inaashiria pupa yako iwe kubwa, yaani masaa kidogo tu ya usiku iwe ni sawia na kufanya ibada miezi 1000. Wewe unaonaje hapo? Mfano tuambiwe sasa pale kazini bana, ukifanya kazi masaa 24 kuanzia leo asubuhi mpaka kesho asubuhi utapatiwa salari yako mara tatu. Kuna mtu atatoka hapo hata mmoja? Kuna mtu atachukua hata kiti aketi hapo? Ah, pale kazini. Sasa acha mshahara wa mwezi, iwe ni wale wa kulipwa kwa siku tu ambao analipwa 500 au 600 ama 1000, aambiwe bwana, ukiongeza overtime tunakulipa mara tatu ya siku yako. Kama ni 1000 unapata 3,000, kama ni 700 unapata 2,100, kama ni 500 unaondoka na 1,500. Kuna mtu atatoka kibarua hapo?
Lakini inakuja nafasi ya miezi 1000, miezi 1000, alafu Waislamu wale msikiti empty, msikiti empty kabisa. Wallahi hatuna haya. Inatakiwa Ramadhani 20 hiyo Waislamu washajipanga mapema, akishaingia salatul fajri hatoki tena mpaka Ramadhani 29, toki msikitini. Tutatilia uchumi. Maswahaba walikuwa na uchumi gani? Muislamu aliyekuwa na fikra za baadaye, ile livi yake kazini angeiweka mpaka wakati Ramadhani ndio aombe livi yake, si ni kweli? Angekuwa kweli Muislamu ana mawazo ya akhira, ile livi yake ndani ya mwaka ya siku 15 ama 20 ama ya mwezi mmoja, angeomba livi yake, bana bosi, niwekee livi yangu ndani ya Ramadhani. Ramadhani mwezi gani? Mwezi fulani, livi yangu itakuwa hapo. Sasa chape kazi tu, lakini haina mpango na sisi hiyo, haina mpango na sisi kabisa. Wakati ambapo ni nyakati za taa na raghba ya taa kuongezeka, wayazdada tashmiru wayatanafasa almutanafisun, kisha washindane wale wenye kushindana ndani ya masiku hayo, kwamba ndugu zangu, wakati wa tarawehe kila mmoja ameganda pahali pake, kila mmoja ameganda kwenye safu yake. Ile pia ni moja kushindana, kwamba Muislamu mimi sitaki kuondoka hata kwenda kutawadha tena udhu mwingine, sababu tumeharibika. Ameganda pahali pake, imamu akienuka anainuka naye, imamu akienuka anainuka naye. Sisi tumekula roiko hivi, piga rakaa mbili kwisha, tunakaa nyosha miguu kule nyuma ya msikiti kule. Kwa nini? Magoti yanyong'onyea, shingo yanyong'onyea, kule kushikilia kichwa, shingo pia imechoka. Salamu wote wako hivi rakaa mbili za kwanza shingo zote ziko hivi. Hii hatari, hii hatari. Lakini ilikuwa kumbe natakiwa kusudio la Ramadhani ni ile raghba ya taa iongezeke mara zaidi ya vile ilivyo, na washindane wale wenye kushindana katika khairat. Watu washindane visimamo vya tarawih, watu washindane kubwaga juzuu za Qur'ani. Umuulize mwenzako bwana, leo siku ya tano juzuu ngapi umechapa bwana? Mimi niko ya 10, subhanallah, umepita na moja, nitakupita jioni. Hivyo ama pia ria hiyo kushindana na ndugu yako Muislamu usomaji wa Qur'ani kwamba leo amefika juzu 15 napambana mimi nifike 16 kabla ya yeye, kwamba Ramadhani ikiisha nimerejelea Qur'ani mara mbili au mara tatu. Bwana mmoja katika wema alitangulia anakufa, binti yake analia, anamuuliza binti yake, unalizwa na nini? Sio na wasiwasi, baba yako kahitimisha Qur'ani ndani ya nyumba hii mara 4000. Piga hesabu mara 4000 unaweza kusoma kwa miaka mingapi? Hesabu yako rafli, unaweza kuhitimisha Qur'ani mara 4000 kwa miaka mingapi? Naam, miaka mingapi tunaweza hitimisha Qur'ani mpaka itimie mara 4000? Tuseme kwa mwezi mara tatu umehitimisha Qur'ani kwa mwezi mara tatu, kwa mwaka mara ngapi? Naam Sheikh, kwa mwezi mara tatu Qur'ani, kwa mwaka mara ngapi? Mara 36 kwa mwaka. Aya, 36, ishi miaka 60. Kuanzia leo sisi tuko hapa, kuna mtu atamaliza miaka 60 mbele hapo? Yuko? Sisi ambao tuko msikitini hapa tunaweza ishi miaka 60 baadaye. Kijana, miaka mingapi? 20. Piga 60 mbele, miaka mingapi? 80. Unaiweza? Ah? Shekhe wangu miaka mingapi? Ah? 20. Ah, bandikwa 60 mbele 80. Si ndio? Hata mzee wetu bado 80 hajafika, si ndio? Bado. Sasa ongeza 60 hapo mbele ni 80. Utaiweza? Eh? Sasa hebu tufikirie tu, huyo na madabiti yake usilie, kwa sababu baba yako kahitimisha Qur'ani chini ya paa ya nyumba hii mara 4000. Bimaana kiasi hiki nilichosoma cha Qur'ani, sina shaka na Allah kabisa juu kufaulu kwangu, sina shaka juu kufaulu. Bwana mmoja kutoka nchini Afghanistan Ameishi ndani ya msikiti wa Maka miaka 40 bila kutoka nje ya ukuta mpaka amekufa juzi. Miaka mingapi? 40 hajatoka nje ya msikiti. Historia yake inatolewa. Wafikiri machezo? Ameacha mambo ya dunia yote, ameingia ndani ya msikiti wa Maka, kaishi ndani ya msikiti wa miaka 40 bila kuona nini nje. Sie kubakia nusu saa tu msikitini kusikia darsa hatuwezi, nusu saa tu hatuwezi. Sasa tujiulize, ikiwa nusu saa ya darsa hatuiwezi, tunaweza chukua maamuzi kwamba mimi naingia msikitini miaka 40 bila kutoka mpaka nife? Hapa nilipofika sasa, sitoki tena msikitini, sitoki msikitini mpaka Allah anichukue. Tutauliza, nitakula wapi? Yeye alikuwa anakula wapi? Ndugu zangu, ni masiku ambayo Waislamu washindane kweli katika ibada, washindane sawasawa, washindane kweli kweli. Yani dhakara Allahu naimi ahli aljanna ma a'adda lahum min ta'amin wa sharabin akhiruhu misk. Mwenyezi Mungu ameenda kuzitaja neema za watu wa peponi katika vyakula alivyoandalia na vinywaji ambavyo flavor yake ni miski, sio strawberry, flavor misk. Anasema khatamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Vyakula vya peponi hivyo na vinywaji vyake, flavor cream ile ya juu kwenye kinywaji au chakula kile kimwagio cha juu cha ladha kabisa ni misk. Katika hayo washindane walio tayari kushindana katika mema, washindane watu, washindane. Waqad dana bina ashrafu shuhuri wa azkaha, wallahi umewadia kwetu sisi mwezi uliokuwa bora kabisa na mtukufu wake, musimun adhimun, tena musimu mzito mkubwa. Khassahu Allahu bitashrifi wa takrimi, Mwenyezi Mungu ameuweka maalumu katika matukufu yake na kila kitu chake. Fabaatha fihi rasulah, ndani ya mwezi huo ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu anamtumiliza mtume wake. Wa anzala kitabahu, ndani ya mwezi huo Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu chake. Wa faradha Allahu siyamahu, tena ndani ya mwezi huo Ramadhani Allah kafaradhisha funga yake. Saatuhu mubarakatun, nyakati zake zimebarikiwa. Wa lahdhatuhu thaminatun, na sekundi zake za thamani kubwa. Tatawala fihi alkhairatu, kheri zinamiminika ndani ya Ramadhani. Watahdumu fihi albarakatu, na baraka mbalimbali zinakuwa kubwa katika masiku hayo. Musimu lihsani wa sadaqa, ni masiku ya wema na sadaqat. Wa zamanu lmaghfira wa takfiri sayia, na ni nyakati za msamaha na kufutiwa madhambi yetu na makosa. Naharuhu siyamun, mchana wake Ramadhani watu wanashinda na funga. Wa lailuhu qiyamun, na usiku wake Ramadhani ni visimamo vya sala. Amirun bisalati wal Qurani, ni masiku ambayo yanaamirishwa yanarembeshwa kwa sala na Qurani. Yani ni masiku ambayo Waislamu wafanye bidii ya swala na wafanye bidii ya usomaji wa Qurani. Hapo ndio pahali pake, wallah, hapo ndio pahali pake. Tunasema alif lam mim, la aqulu, sisemi mimi kwamba alif lam mim ni herufi, bali alif harfun walamu harfun wa mim harf, na kila herufi moja inalipwa kwa 10 ila 700 dhif, mpaka viwango vya 700. Sasa hapo ni nje ya Ramadhani. Je, ndani ya Ramadhani inakuwaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu thawabu ngapi hizo? Nyingi sana. Miongoni mwa fadhila za usomaji Qur'ani msikitini, Mtume anasema asiweze kwenda mmoja wenu msikitini akaenda kaisoma aya moja ama aya mbili, khairul la, aya hizo moja au mbili ni bora kwake zaidi ya mtu aliyepangamia. Siku za kawaida umetoka barabarani kule, umetoka madukani kule, bana acha nikae msikitini nichukue udhu wangu nisome Qur'an. Usisome nyingi, aya ngapi? Mbili. Mtume anasema hizo ni bora zaidi ya mtu kupangamia mzima.
Sasa chukua aya mbili hizi ndani ya Ramadhani, ngamia wangapi hao? Au ni fadhila kiasi gani hizo? Leo inapita Ramadhani, labda Muislamu hata juzuu moja hajamaliza. Labda Ramadhani inapita Muislamu asimalize hata Suratul Baqara. Labda Ramadhani inapita Muislamu hata huo msaafu asiushike, pate time ya kusoma Qur'an. Hiyo ni hasara kubwa. Kwa hiyo mchana Ramadhani ni funga na usiku wa Ramadhani ni zisimamo za sala, amirun bisalati wal Qur'ani. Masiku yote hayo yanarembeshwa na kutengenezwa kwa sala na Qur'ani. Ramadhan maidanu fasihun litasabuqi fi taat wa manhatun litazkiyati nufus. Ramadhani ni uwanja mpana wa watu kushindana katika taa. Ramadhani ni uwanja mpana watu washindane kwenye ibada mbalimbali. Huyu anafuturisha watu, huyu anasoma Qur'ani, huyu anatoa pesa atoke msikitini, huyu anafanya kadha, huyu anafagia msikiti. Ama tunaona msikiti kufagiliwa mpaka lazima yule aliambiwa kazi yake hiyo. Hata wewe Muislamu unaweza kuja, bwana, leo tusaidiane. Anafagia laini hii, Muislamu anafagia laini hii, wewe osha vyoo hivi, mimi naosha vyoo hivi, si ndivyo? Yote hii ni ajri, ajri kubwa. Katika kisa cha msikiti wa Madina Al-Munawwar, bwana mmoja kutoka Pakistan, tajiri mkubwa Pakistan, ameenda kukaa ndani ya msikiti wa Madina, anafanya kazi pamoja na wafanyakazi wa msikiti huo. Kawaida ya watu wa kufanya ihsan, kuwapatia sadakati wale wafanyikazi wa msikiti, sio mshahara, kwamba mtu amekuja amesoma amemaliza, ana dirham zake anapatia wale wafanyikazi kwa sababu wana uniform. Lakini bwana mmoja kila akipewa anakataa, kila akipewa yeye hukataa, hataki kupokea zile sadakati. Siku moja yule bwana mtoa sadaka kaitwa, bwana njoo. Yule unayempa kila siku akataa, yule bwana ni tajiri mkubwa, hata umfiki huko kwao. Lakini ameacha yote hayo, amekwenda kufanya kazi ya kufagia msikiti. Fanya kazi ya kufagia nini? Msikiti. Sisi tusifagie miezi mingine, lakini ndani ya Ramadhani at least Muislamu siku moja tu afagie msikiti, kama alivyokuwa mwanamke mmoja wakati wa Mtume alipokuwa akifagia msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wakati amekufa mpaka amezikwa, Mtume anashangaa, yuko wapi yule mwanamke mweusi aliyekuwa akifagia msikiti? Kwa sababu anaitwa kwa sifa zake, sio matusi. Mtume kauliza, yule mwanamke mweusi yuko wapi aliyekuwa akifagia msikiti? Kaambiwa bwana alikufa, hata tushamzika wiki imeshapita. Kasema nionyesheni kaburi lake. Kenda kamwombea dua. Yuko wapi mama wa Kiislamu anajitolea kufagia msikiti leo? Yuko wapi mama wa Kiislamu leo anayejitolea kufanya usafi wa msikiti leo? Yupo? Sheikh ashakuja hata mmoja? Ustadh Juma ashakuja hata mmoja? Sio hata hapa, uko kwao pia, uko kwao juu, kwa kafagia tu, kaomba. Lakini kumbe ni mtu mzito, mpaka Mtume asema nionyesheni kaburi yake, kamwombea dua. Isiwe ndani ya masiku mengine basi, hata Ramadhani, hata Ramadhani Muislamu anashindwa kuchukua wakati wake mdogo kufanya usafi wa msikiti Ramadhani. Anashindwa, anashindwa Muislamu kuchukua udi wake na kietezo chake hata siku ya Ijumaa ndani ya Ramadhani, kaja kaeka hapo kwenye socket ya msikiti hapo, kamwaga udi mtamu kabisa ndani ya Ijumaa. Ama dhambi Sheikh? Sheikh, makosa kwamba msikiti Ijumaa ukishafunguliwa hivi kila mmoja pua inafunguka yote. Hatari sana. Kwa hiyo tunatakiwa Waislamu tuwe ni watu ambao kwamba tunafikiria yale matendo ambayo ni sababu ya sisi kuzikuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani ni uwanja mpana, watu washindane kwelikweli katika ibada, washindane kwenye toa.
Sekundi yake ni ghali. Ramadhani sekundi moja ni ghali sana, sekundi moja tu ya Ramadhani, lau utaambiwa ilipie senti, huwezi kuilipia, huwezi kulipa hiyo. Wa manhatun litazkiyati nufusi min ad-darani wal afat, kisha ni fursa Ramadhani ya kusafisha nyoyo kutokamana na uchafu na madhambi. Ni nafasi muhimu sana ya watu kufuta yale yaliyoshika kwenye nyoyo zao katika kutu za dhambi. Sema Mtume alayhi salatu wassalam, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila jum'a, sala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratu, ni kifutio cha nini? Ma bainahunna, yale madhambi yaliyoko katikati ya hizo Ramadhani mbili, Ramadhani mpaka Ramadhani. Idha jtunibatil kabaira au kabair, wakati ambapo dhambi kubwa zote itakuwa zimewekwa kando, inafuta dhambi zote ndogo, uchafu uchafu wote unaoshwa na Ramadhani. Fi Ramadhani, nikimalizia katika Ramadhani inayokuja kesho ama kesho kutwa, lakini kesho, si ndio? Yuaddi almuslimuna, Waislamu wanatekeleza ruknan min arkani lislami, wanatekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za Uislamu. Ramadhani ni miongoni mwa zile nguzo tano za Uislamu. Wa huwa madhharu amaliyun, Ramadhani ni amali iliyokuwa wazi, liadhmati hadha dini, inayoonyesha utukufu na uzito wa dini hii Ramadhani, kwa sababu dunia nzima wanafunga wote, hata kama watapishana kwamba wengine wameanza kesho, wengine kesho kutwa, lakini ikishafikia siku ya pili kila wote wamefunga wote, na atakayepitisha hapo sasa, huyo anahitaji marekebisho ya akili. Siku ya kwanza imeanza, labda ukufunga ni siku ya shaka, na imekamilika Shaabani 30, tumeingia mosi pia bado hutaki, una akili mbovu. Kwa Ramadhani ni nguzo ambayo inadhihirisha utukufu wa Uislamu duniani kote, wote wanafunga. Wa jamiihi likalimati almuslimina, na kwamba Ramadhani ni masiku ambayo yamekusanya kauli ya Waislamu wote, awe sunna, awe salafi, awe answari, awe shia, awe nani, wanakusanywa hapo ndani wote Ramadhani, wote watafunga wote, Sheikh. Hawa mashia wafungi. Mahma ikhtalafa al-ahzab, hata kama makundi yanatofautiana mara 1000, hata 73 alisema Mtume, na ipite 73 kabisa, iende mpaka 1000 makundi, kwa sababu leo ukihesabu hata ile ya Mtume amepita. Ukihesabu yale makundi ambayo tuko yale ya Mtume 75 fanya nini? Yampita Sheikh. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Lakini makundi yote hayo, ikhtilafu zote hizo, Ramadhani inakuja na kusanya wote pale pamoja, wanafunga wote wote. Wa fihi yatajalla qawluhu ta'ala, nikimalizia na Qur'ani, ndani ya Ramadhani neno la Allah sasa linadhihirika na kwamba inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni, hakika huu umma wenu wa Kiislamu ni umma mmoja, wala ilaha illa Allah. Kwa hiyo awe mtu wa tablighi kwanza anasema la ilaha illa Allah, awe salafi kwanza anasema la ilaha illa Allah, awe ahlu sunna wal jamaa anasema la ilaha illa Allah, awe shia anasema la ilaha illa Allah. Hata kama atavunja kwa mbele na ushirikina na shirikina, lakini akivunja anasema tena, akivunja anasema tena, Allah atajaji mwenyewe huko mbele mbele. Wote wanakusanywa hapo kwamba umma wenu huu ni umma mmoja na mie ndio Mola wenu ni abuduni. Ramadhani wote hao umma mmoja wanafunga wote kwa pamoja, hata kama ataanza wa kwanza aje wa pili, afungue wa kwanza afungue wa pili, lakini wote wamekuja wakafunga ndani ya Ramadhani moja. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu kwa wale ambao kwamba watafika Ramadhani, na atukubalie na ibada zetu zote, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ibada za Qur'ani, za sala na kila aina ya ibada zitakazofanywa ndani ya Ramadhani ziwe na makubuli zote, na atupatie hari na himma ya kutekeleza taa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin.